Lakini hii ni sehemu ya kwanza mazungumzo ambayo inaanza kuanzia hapa mpaka pale saa 1 za asubuhi. Tuangalie kuhusu matokeo ya mtihani wa kidato cha nne ambayo yametangazwa jana, huku takwimu zikionyesha kwamba ufaulu umeshuka kidogo. Ufaulu umeshuka kidogo ikilinganishwa na matokeo ya mwaka 2014. Butogwa Shija ni mwanafunzi, ni jina la mwanafunzi ambalo limepata kusikika, mpata pia kutajwa hapo jana kwamba ni mwanafunzi pekee aliyefanya vizuri zaidi, ni mwanafunzi wa kwanza kitaifa katika matokeo ya mtihani huu wa kidato cha nne, kapata alama 7. Kapata alama 7. Ni mwanafunzi wa namna gani? Ilikuwa kuwaje? Alitegemea? Karibuni sana katika matangazo haya, na ni furaha yangu kuwa pamoja nanyi katika matangazo hayo. Butogwa, vipi? Hongera sana kwanza.
Asante.
Ilikuwaje jana? Toka ulivyoamka asubuhi na nini, ilikuwa kwaje?
Jana niliamka asubuhi, nilikuwa tumeenda na shughuli zangu za kawaida, nilikwenda kusuka.
Aha.
Yaani nilikuwa nimeacha simu nyumbani, then baadaye binamu yangu akaniletea simu, akaambia kwamba nakutafuta, nikajua tu ni shughuli nyingine.
Aha. Aha. Mhm.
Akaambia hapana, mama sema kwamba kuna waandishi wa habari wanataka kukuhoji.
Aha.
Hapo matokeo nilikuwa sijayasikia.
Mhm.
Matokeo then nikamwambia mama, mama akanipigia simu. Akaambia hongera, kwani mama matokeo? Nikamwambia hapana, sijayaona. Akasema umekuwa wa kwanza kitaifa.
Nani anasema?
Mama
Katika toni ya namna gani?
alikuwa na furaha, yani sio toni yake ya kawaida.
Aha.
Nikamwambia mama, rudia mara tatu, maana sijakuelewa, acha kutania.
Aha.
Kwa sababu matokeo tulikuwa tunatania sana hapa kati.
Aha.
Kaambia umekuwa wa kwanza kitaifa na waandishi wa habari wanakuja nyumbani.
Alikuwa anakutaniaje hapo kati? Alikuwa anakutaniaje?
Na watu shuleni wenyewe tulikuwa tunatania na wanafunzi. Matokeo yametoka, matokeo yametoka, yes.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo alikuwa matokeo yametoka, nikajua ananitania.
Mhm.
Nilikuwa kwanza kitaifa.
Mhm.
Ya, kwa maana nilikuwa siamini amini mpaka hapo rudia rudia.
Mhm. Mama ndiye akarudia rudia ndio kaamini kwamba umekuwa wa kwanza kitaifa.
Ndio nikaamini. Yes.
Baada ya kuambiwa hivyo umekuwa wa kwanza kitaifa katika ufaulu, ulilia? Ulicheka sana?
Nilicheka sana kwa nilikuwa natetemeka, sikuweza kushika simu.
Ulikwenda kulala? Eh?
Nilikuwa natetemeka, sikuweza kushika simu kujibu text yoyote. Yaani nilikuwa tunaangalia simu yangu pale, nilikuwa na furaha.
Mhm. Mhm.
Hata kama nilikuja kula usiku, mchana sikuweza kula.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na furaha sana.
Aha. Okay, baada ya kufanya mtihani wa kidato cha nne, ulikuwa una mategemeo gani? Ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unatarajia nini?
Okay. Okay. Kwa kuangalia background ya matokeo yangu ambayo Mungu alikuwa ananisaidia kila siku, nilikuwa na imani kwamba nimework hard, nimefanya vizuri.
Mhm. Mhm.
Top 10 Mungu akinisaidia, naweza nikafika.
Mhm. Mhm.
But namba 1 hiyo nilikuwa
Mhm. Ilikuwa haipo.
ipo, lakini sio ya kwa sana, lakini top 10 nilikuwa sema top 10, yeah, I can make it.
Mhm. Kama unaweza ukawa ndani ya watoto 10 bora kitaifa.
10 bora. Yeah.
Ulijiamini sana hivyo, kwa nini ulijiamini sana?
Kwanza kuna huu msemo wa Kiingereza unasema kwamba achieving starts with believing.
Mhm.
Kwamba ukiamini kwamba naweza nikafika mahali fulani, utafika hiyo sehemu.
Mhm. Utafika sehemu.
Yeah, kwa tangu nilipoingia form 1 shule nikasema nilikuwa naonaga nini hao wanakuwa wa kwanza kwenye TV, kwenye magazeti, nikasema natamani kuwa kama hao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa tangu nimeingia form 1 siku ya kwanza nilikuwa nasoma kwa bidii sana.
Mhm.
Walikuwa wanashangaa mbona huyu bwana anasoma sana, akata na peji 2 tu.
Wakaona unaenda kusomea sijui kijiji kimekutuma.
Ni yani walikuwa wanauliza maswali, mbona unasoma sana?
Sema kwamba umetumwa na kijiji nini? Aha.
Yeah, but nilikuwa nasoma tangu form 1 nataka na mimi niwe top 10.
Aha.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nafanya, Mungu alinisaidia, nilikuwa nafanya vizuri, hata form 2 na nilifanya vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa nikaamini kwa kuangalia background I can do it. Sasa nikafika top 10, yeah.
Mhm. You can do it.
Yes.
Na sasa you have done it. Sawa sawa. Ni masomo yepi hasa ambayo zaidi ulikuwa unapenda shuleni? Ingawa umefaulu yote, ndio sawa, lakini masomo yepi ambayo hasa combination ile kombi kwamba bwana mimi napenda labda masomo ya sayansi sana au art sana?
Nilikuwa mimi kwenye no, masomo yote ambayo nilikuwa napenda, but mimi nilichukua mkondo wa science, like nilikuwa mchepuo wa science.
Mhm. Mhm.
So yeah, masomo ya science nilikuwa napenda sana.
Mhm.
Math, yeah.
Masomo gani? Somo gani? Somo gani?
Ni physics, chemistry, biology na mathematics pia.
Mhm.
Yes.
Mathematics. Wengine wanakimbiaga somo la hesabu.
I think ni psychology.
Mhm.
Unajua watu wengi wanakuwa wanaogopeshwa tangu nyumbani labda na wazazi au na marafiki zao, but Sio ngumu sana, ukiwa unafanya mazoezi unaiweza.
Mhm. Mhm. Unaiweza. Na hapa jirani yako ninaye Mwalimu Bennett Mutalemwa. Mwalimu Bennett Mutalemwa yeye ni mwanafunzi, ni mwalimu wa mwanafunzi huyu, lakini hasa wa masomo ya science. Mwalimu Mutalemwa, ilikuwaje jana na imekuwaje umeona kuwepo hapa leo?
Kwanza kabisa naona ni furaha kwa tangu jana nilivyopata haya matokeo, nadhani nilifurahi sana. Kwa sababu nadhani sijawahi kutoa mwanafunzi namba 1 kitaifa. Kwa hiyo kama binti yangu wa kwanza, nadhani nilifurahi sana.
Ulifurahi sana?
Nilifurahi sana kwa sababu angalau tumeshatoa namba 7, namba 3. Kwa sasa hii namba 1 hii ilikuwa bado. Sasa angalau huyu alivyotuoshaosha hapo kidogo ndakawa ameosha sasa. Kwa hiyo kwa matokeo haya nilifurahi sana binafsi kama mwalimu wake.
Ulifurahi sana kama mwalimu. Na masomo yapi ambayo ulikuwa unafundisha wewe katika darasa lao?
Darasa lao mimi nimewafundisha physics na chemistry.
Physics na chemistry. Masomo ya sayansi hayo. Darasani ni mtu ambaye alikuwa anaonekanaje darasani pindi unapoingia? Kwa sababu wakati mwingine labda ni mcheshi, labda ni mpole, ni mkimya, haongei darasani. Ni mtu wa namna gani awapo darasani?
Huyo hapo darasani nadhani mwanafunzi mtulivu sana. Ni mtulivu, msikivu, yuko wazi. Pale penye maswali atauliza, ambapo hajaelewa atauliza. Tofauti na wanafunzi wengine labda ambaye anaweza akakaa tu ulichoeleza kama ameelewa, hajaelewa, mpaka wewe mwenyewe umpush. Akielewa unajua kama ameelewa, na asipoelewa unaona kwamba hajaelewa. Na pengine ule uwepesi labda wa kufanya kazi, kwamba ukitoa kazi ufuatilii sana kama amefanya hajafanya, yani atafanya tu. Tofauti na kwamba utoe kazi uangalie umefanya hujafanya, kimbizane, hiyo ana. Na akijitahidi kufanya ni machache sana na kwa amekosa ambaye inahitaji assistance. Nakuta mengi ameyafanya on time na perfect.
Katika somo la physics ni mtu ambaye awapo darasani na ufaulu wake, ujibuji wa maswali, uulizaji wa maswali, alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa mtu wa kipaumbele? Alikuwa ni mtu wa kati pia labda kama wengine, au alikuwa hajibu, haulizi maswali labda? Lakini hasa katika somo la physics, kwa sababu kwa waliosoma masomo ya sayansi wanajua ugumu wa somo la physics. Unapoongelea physics unaongelea kitu kingine tofauti, na ukiongelea chemistry, uchanganyaji wa madawa yale, sijui laboratory, unataka kutengeneza rangi fulani, unataka kutengeneza kitu fulani, ufanye test fulani, test tube yenyewe, ufanye nini, uchanganye nini, vipi?
Kwa mazingira hayo ya labda kuanzia darasani, ni mwanafunzi ambaye yani huwezi ukampata sana kwamba labda atakuwa anauliza sana, ila yani angalau yuko intermediate. Kwamba ikitokea labda kuna swali ambalo liko unique atauliza, lakini kwamba labda kila mara kuuliza maswali sio sana.
Sio sana.
Sio sana.
Butogwa, niambie ulivyojiunga na shule ya Kanosa, shule ya sekondari ya Kanosa ya wasichana, ulijikuta katika mazingira ya namna gani ile mwanzo kabisa kwamba hii shule sikuwa naipenda sana, walimu wake, muonekano wake, ulikuwa unapata picha ya namna gani ya ile shule ulivyojiunga na shule ya Kanosa?
Nilivyojiunga mara ya kwanza, nilipenda ile shule from the beginning, kuanzia mwanzoni. Kwa sababu kwenye interview unajua tunafanyaga shule nyingi nyingi kidogo. Yeah. Nilipata shule kadhaa kadhaa. Kwa hiyo katika muda wa kuchagua.